Huku serikali ikiendelea kuendeleza kampeni ya kupanda miti milioni 1 ili kuongeza kiwango cha misitu hadi asilimia 30 na kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga, jamii ya Bohra Dawood nchini Kenya imepanga kupanda mikoko 10,000 katika maeneo ya pwani ili kulinda na kurejesha ekolojia muhimu ya eneo hilo. Wakizungumza baada ya kupanda mikoko 1500 katika ufuo wa bahari wa Mkupe Creek, Mombasa, wawakilishi wa jamii hiyo walisema kwamba wanataka wakazi eneo hilo wanufaike moja kwa moja na mradi huo. Aidha, wanachama 500 wa chama cha uhifadhi wa fukwe za baharini walipokea pia msaada wa chakula na fedha.
The overall project is strategically designed to combat the efforts of the coastal region, enhance local biodiversity, and raise awareness about the critical role of mangroves in mitigating climate change. Mangrove forests act as natural barriers against the storm surges and high waves, and are highly effective at capturing carbon.
Tulikuja pamoja kuleta zile communities ili tuweze kuhifadhi mikoko, kwa sababu hiyo ndio forest peke yake ina sustain Mombasa, kwa sababu we have a lot of pollution in Mombasa in form of air pollution from the aircraft, sea pollution.
Tukifanya upanzi pamoja na community, the Bohras wakiwa wamoja. Hii ni mara kama ya 4 katika upanzi wa leo. Hii upanzi inasaidia sana kuongeza idadi ya mikoko, na community pia wanafaidika kwa sababu wakati wanapootesha hii mikoko pia wanapata kujimudu katika maisha yao ya kila siku.
Upanzi huu si kupanda tu peke yake, community yenyewe inadili na mambo ya uvuvi na samaki wote wanazaliwa katika hii mikoko. Kulipokuwa desert, kulikuwa hakuna hata samaki wala prawns, lakini tangu tupande miti mpaka saa hii naona mapato yanaenda kuongezeka.
Na wakazi mkoa